Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaweza kuwa Simba wameamua kumweka sokoni Luis Jose Miquissone. Ameweka kuita dau kwa timu yoyote ambayo itakuwa na uhitaji zaidi wa kumhitaji Luis Jose Miquissone. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya vilabu kadhaa ambavyo vilileta ofa tofauti tofauti kuja kunasa saini yake ya Luis Jose Miquissone, lakini kutokana na taarifa hizo zenye mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kuzungumziwa ni kuhusiana na kwamba endapo Simba watafanikiwa kumtoa Luis Jose Miquissone, basi wanaweza kunyaka saini ya Moses Phiri, mchezaji wa pale nchini Zambia ambaye anapiga katika klabu ya Zanaco. So hiyo taarifa ambayo imetoka ni kuhusiana na kwamba Simba wameamua kuviita vilabu vyote ambavyo viliwahi kuleta ofa huko nyuma, lakini pia hadi hivi sasa na vile ambavyo vimeleta ofa kutaka kunyaka saini ya Luis Jose Miquissone Konde Boy Chinga wa Kimsumbiji. So kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba Moses Phiri raia wa Zambia ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Zanaco, ni kukumbusha tu kutokana na kile ambacho amekifanya hadi hivi sasa. Anachezea katika klabu ya Zanaco ambapo nakumbuka mwaka 2010 alianza katika klabu moja ama ilikuwa ni kwenye timu ya taifa, yani ile timu ya vijana mwaka 2000 na ilikuwa mwaka 2011 ambapo bado alikuwa kwenye timu ya Zanaco ambako alicheza hadi msimu wa mwaka 2014 15. Baada ya hapo 2014 15 akaenda katika timu moja ambayo inaitwa SC Volia, ni moja ya klabu ambayo ipo pale nchini Zambia. Lakini baada ya hapo akacheza akaja akaenda Buildcon FC kwa mkopo, yani alikuwa kwenye hiyo timu lakini akaenda kwenye hiyo timu kwa mkopo, ambapo baada ya hapo mkataba ulivyomalizika mwaka 2018 na 19, mwaka 2020 ambako alikuwa kwenye hiyo inaitwa Buildcon FC ya pale pale nchini Zambia, akaenda kujiunga na klabu ya Zanaco ambayo nayo ipo inashiriki ligi kuu nchini Zambia, ambapo kwa hivi sasa yupo kwenye klabu hiyo. Mkataba wake alisaini tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2020, yani mwaka jana. Ana msimu, yani naweza nikasema alisaini mkataba wa mwaka mmoja, yani kutumikia msimu mmoja mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Na hizo ndizo taarifa ambazo zinamhusu huyo mchezaji ambaye anaitwa Moses Phiri ambaye huenda akachukua nafasi ya Luis Jose Miquissone endapo Simba watapata nafasi ya kumuuza Luis Jose Miquissone. Kutokana na taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba huyo bwana huenda akatimkia kunako klabu ya Simba, lakini kwa nafasi ambazo anacheza Moses Phiri anacheza ni right winger ambayo ni asilia, yani ni winga wa kulia, lakini pia kuna wakati anaweza kutumika kama attacking winga, yani yule mchezaji kiungo mchezeshaji, lakini pia anaweza kutumika kama left winger kutokana na namna jinsi ambavyo mahitaji yanahitajika zaidi kutokana na ubora na uwezo alionao ndani ya klabu hizo ama ndani ya nani ya namna jinsi ambavyo mwalimu atamtumia inakuwa ni bora zaidi kutokana na kile ambacho mwalimu amekiona. Sawa, kutokana na hicho ni kwamba Simba endapo watapata nafasi ya kumuuza Luis Jose Miquissone, basi ndio hivyo Moses Phiri ataweza kuchukua nafasi hiyo. Nakumbuka Simba wamekuwa na bahati nzuri sana ya kupata wachezaji kutoka nchini Zambia. Yaani tunakumbuka walianza kumchukua mchezaji kama Clatous Chota Chama, baada ya hapo akaja mchezaji kama Rally Bwalya. Lakini huko nyuma, miaka ya huko nyuma tunakumbuka walikuwa na mchezaji Mzambia ambaye alikuwa anaitwa Felix Sunzu ambaye tunakumbuka misimu mingapi huko nyuma, mwaka 2013 14, 2012 alikuwepo Felix Sunzu. Kipindi hicho walikuwa wanacheza na Godfrey Taita, wachezaji wengi sana. Lakini kutokana na hicho Simba wakaja kumchukua Mzambia mwingine ambaye ni Clatous Chota Chama. Nakumbuka alikuja kwa misimu kadhaa mwaka 2018, lakini baada ya hapo Simba msimu uliopita wakamchukua Rally Bwalya na msimu huu huenda wakamchukua Moses Phiri. Pengine kulikoni huko ndani ya Zambia huko Lusaka, pengine kuna dili nono ambavyo tumeona kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wamekuwa wakichukua wachezaji kutoka nchini Kongo na wamekuwa na msaada mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo kutokana na hicho, pengine tutarajie mambo makubwa sana kutoka kwa huyo Moses Phiri endapo Simba watafanikiwa kumuuza Luis Jose Miquissone ambaye ameingia sokoni kutokana na ubora, uwezo binafsi na namna jinsi ambavyo anajituma akiwa uwanjani. Anaitambua sana kazi yake na anatambua nini ambacho anapaswa kufanya. Kutokana na hicho basi Simba ameamua kumweka sokoni. Pengine tuangalie nini ambacho kitakachojiri kuhusiana na hiyo taarifa ambayo inahusiana na Simba kuviita vilabu vyote ama timu zote kuja kufika kuweza kuweka dau mezani ili waweze kunyaka saini ya Luis Jose Miquissone. Kumbuke Miquissone ana mkataba hadi mwaka 2024 ambapo nakumbuka alisaini miaka 5 kwa sababu Simba waliona kabisa kwamba huyu mchezaji anaweza kuwa msaada mkubwa. So kutokana na hicho kinachoendelea kuhusiana na Luis Jose Miquissone, hata pia tulikuwa kuna tetesi za kwamba huenda Patrick Chikwende naye akatolewa kwa mkopo kupelekwa klabu ya aina yoyote ile. So kutokana na hicho pengine tusubiri nini kitakachojiri. Ni mmoja wa wachezaji ambao naweza kusema wameleta soka la kipekee sana. Watu wengi wanatamani kumuona Luis Jose Miquissone akiwa uwanjani kutokana na ubora alionao, kwa sababu amekuwa muda mwingine anaamua matokeo kutokana na ubora, uzoefu alionao anapokutana na wachezaji wakubwa na anapokutana na vilabu ambavyo vinakuwa ni vigumu sana kupata matokeo, yeye anaweza kuamua matokeo. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo inamhusu Luis Jose Miquissone kuwekwa sokoni, lakini bila kumsahau Moses Phiri ambaye taarifa zake ni kwamba huenda akaingia ndani ya klabu ya Simba endapo tu Luis Jose Miquissone akatoweka ndani ya klabu hiyo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, unaweza kunifollow pale Instagram, bila kusahau usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea na taarifa tetesi za usajili. Sisi ni kazi yetu ni moja tu, kuzipenyeza, kuzileta masikioni kwako ili mambo yazidi kutarandadi, mambo yazidi kuwa murwa kabisa. Asante.